Tunaanza hivi. 1, 2. Nini hiyo? 1, 2, 3. Nini hiyo? 1, 2, 3, 4. Ni somo la time signature. Tumesema tunaweza tukaziweka kwenye makundi hayo: duple time, triple time, quadruple time. Sasa zipo zingine mbili ambazo zinaenda kwa mfumo ule ule. Kama tulikuwa tuna mapigo mawili, sasa tukawa na mapigo matatu ndani ya baa, mapigo manne. Sasa tutakuwa pia na mapigo matano. Hii inaitwa quintuple time. Manake hapa we have 5 beats of equal length, yani mapigo matano ya urefu sawa yanayopatikana kwenye kila baa. Yale matano yanayopatikana kwenye baa ya kwanza ndio yanaenda kujirudia kwenye baa ya pili, hivyo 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 yanaendelea. Kwa hiyo tutakuwa na 1, 2, 3, 4, 5. Ikishafika 5 unahamia baa nyingine, unaanza moja tena. 1, 2, 3, 4, 5. Alafu tena unaanza 1, 2, maana hizi zinajirudia hivyo. Ikishatoka hiyo tutakuwa na nyingine ambayo sasa ndio ya mwisho, septuple. Septuple. Septuple yenyewe inakuwa na mapigo saba. Inakuwa na mapigo saba. Inakuwa na mapigo saba. Unajua mapigo saba hayo, tukiwa na staff yetu hii, ni kuoneshe hapa, tukiwa na staff yetu hii sitachora treble clef kwa sababu wewe mwenyewe hapo umeshakuwa mzoefu, unaweza ukakaa chini ukajaribu kuyaweka pale. Tumesema tunatumia crochet tangu kipindi cha nyuma, kwa hiyo tutatumia hiyo hiyo 1, 2, 3, 4, 5 kwa quintuple. Kwa quintuple tunakuwa na mapigo ya matano. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, inaenda hivyo. Sasa septuple ni kwamba tunaongeza mapigo mengine mawili. Haya yote yanakaa kwenye baa moja. Yanakaa kwenye baa moja yote. Tulikuwa na mawili baa moja, mawili mawili, tukawa na matatu, manne, sasa matano, sasa hivi saba. Hizi zote zinakaa kwenye baa moja, saba hizi. Sasa nimesema hii 5 na 7 ni vitu ambavyo havitokei sana. Ni mara chache sana kuvikuta, japo kuna nyimbo ambazo zinakuwa na mapigo kama haya. Hata wewe unaweza ukakaa pale ukaamua tu ziweke hizi saba, ili mradi unajua zinatakiwa ziwe vipi. Usije ukatuwekea 12 hapa, ikawa matatizo makubwa hapa. Basi hizi ndio time signature. Sasa unaweza kuona hapa nota tulizokuwa tumetumia ni hizi za namna hii tu. Sisi tulijifunza nota ambazo zinakuwa namna hii. Hii ni crochet. Lakini tulijifunza crochet nyingine ambayo inakuwa na kidoti kwa mbele hapa. Zenyewe zinakuwa vipi kwenye time signature? Kwa sababu hapa tunaona tu hii. Unaweza ukaiweka hapa ndani na yenyewe ika count, kwa sababu tunajua thamani ya hii na hii thamani ya hii doti tunajua. Kwa kama wewe ni umeshaelewa vizuri, nikiweka kidoti hapa, utakuwa unajua. Kwa mfano tunakuwa na baa yetu hii hapa, nikaweka hii kitu hii tap hivi, mapigo mangapi hapa? Hii baa moja, mapigo mangapi hapa? Mapigo mangapi? Hii ni pigo moja kwa kutumia crochet. Tunachukua crochet kama pigo moja. Haya, kuna mapigo mangapi hapa? Hii crochet iko dotted, alafu kuna quiver. Kwa pigo moja mbili, yani mapigo mawili. Moja, kwa sababu hii ni kama hii. Thamani ya hii ni kama hii. Hii kujumlisha hii moja. Kwa hiyo 1, 2. Umenipata eh? Lakini sasa kuna namna ya kupresent sasa mapigo ya namna hii. Kuna namna ambavyo tuna present mapigo ambayo yanatambulishwa kwa nota ambazo hazina doti, nota ambazo hazina doti, time signature yake inaitwa simple time signature. Simple time signature. Na zile ambazo zinakuwa zinatambulishwa na nota ambazo zina doti, Nota ambayo ina dot, time signature yake inakuwa inaitwa compound time signature. Maana yake ukishakutana tu na compound time signature ambazo tutaona tunazijua vipi, ujue kwamba hiyo inakuwa na dotted notes. Ila simple time signature inakuwa na nini? Inakuwa mapigo yake yanakuwa yanatambulishwa na nota ambayo sio dotted. Narudia, simple time signature mapigo yake yanaongozwa na nota ambayo sio dotted, lakini compound time signature mapigo yake yanahesabiwa kwa kutumia nota ambayo ina doti. Sijui unapata hiyo concept hiyo? Kama hujapata mrudia, rewind. Ndio uzuri wa mambo haya bana, eh? Ndio uzuri, sio kwamba mwalimu akishatoka ndio basi, lakini hapa tunaenda namna hiyo. Sasa kuonesha time signature huwa tunatumia tarakimu. Tunatumia nini? Tarakimu. Tarakimu ni nini? Number, numerals. English hiyo. Numerals. Hizi namba moja huwa inaandikwa namna hii. Tunaweza tukatumia mbili, namba tu za kawaida, tatu, nne, tano, sita na kuendelea. Namba za namna mbili, namba moja inakaa juu na namba nyingine inakaa chini. Hizi ndio tarakimu, numerals. Hatutumii tu moja na sifuri kwa namba za juu. Namba ya chini ianzie mbili kwa leo au kwa sasa hivi kwa darasa letu hili, tuanzie mbili twende nne. Umeelewa eh? Tukitoka nne tunaenda ngapi? Nane. Tukitoka nane tunaenda ngapi? 16. Kwa sasa hivi tutumie hizi, nitaelezea maana yake. Time signature. Time signature inakuwa na namba mbili, moja inaonekana juu na nyingine chini kama hivi, juu chini, hivi hivi, zinaenda namna hii hizi namba. Sio kwamba nilivyozipanga hapa ndio hivyo. Unaweza ukachagua moja wapo, hii ikawa juu, hii ikawa chini yake, hii ikawa juu, ikawa chini yake, hii ikawa juu, hii ikawa chini yake. Unaweza ukachagua yoyote ile inayoweza. Maana yake ni nini? Namba zote zinazoonekana, zinazopatikana juu zinatuambia ni idadi ya au ni mapigo mangapi yaliyopo kwenye ile ba, kwenye kila ba, mapigo mangapi, beats. Number of beats, mapigo mangapi yapo kwenye kila ba. Ndio yale tulikuwa tunasema mawili, dupo, hii ngapi, triple, hii nini hii. Kwa hiyo inatuambia kuna mapigo kadhaa yapo kwenye nini, kwenye kila ba. Mapigo kadhaa yapo kwenye kila ba. Sasa hii ya chini yenyewe inatuambia nini? Ya chini inatuambia ile thamani ya nota, thamani ya nota, note value ambayo tunaitumia katika kutambua mapigo yetu, kwamba ni nota gani itakayotambulisha pigo moja. Sio, unanielewa hapo? Kwamba kila nota kumbe ina uwezo wa kutambulisha kwamba ni pigo moja. Kwa mfano nichukue sasa hapa. Kwa mfano tukichukua 3 juu alafu 8 chini, usiweke mstari hapa katikati kwa sababu hii sio fraction. 3 8. Time signature sasa hii. Sasa tumeshaoneshwa hapa. Na hii inawekwa pale baada ya ile nini? Ile clef niliwaambia. Ukishaona hii ujue kwamba kwenye kila bar nitakutana na mapigo matatu ya nota ya 8. Hii nota ya 8 unaikumbuka? Jamani, yani nyinyi tu mnapenda kunirudisha nyuma hapa. Hizi nota ngoja niziandike hapa. Natafuta kifutio kumbe nimekishikilia hapa. Hizi nota niziandike hapa na value zake. Tulikuwa na huyu jamaa, tukaja huyu jamaa, tukaja huyu jamaa, tukaja huyu jamaa, tukaja huyu jamaa. Sasa naomba tu niziandike hapa kwamba hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha nini? Hii 16, hii 8, hii 4, hii 2, hii 1. Maana yake nini? Tulisema hii ni quarter note kwa Kiingereza chetu cha kule. Quarter note, hii ni half note, Hii ni note. Ni note nzima, maana yake whole note. Lakini hii ni half note, hii quarter note, eighth note, 16th note, ukikumbuka yale majina. Kwa hiyo nikiandika 8 hii namaanisha hii kwamba kwenye kila baa hapa sasa. Unaona hapa, unaona hapa? Unaona kidogo hapa. Sasa kwenye kila baa tuashumu tuna baa zetu mbili hapa. Kwenye kila baa tutakuwa na mapigo matatu, kwa sababu hii ya juu inaonyesha beat. Tutakuwa na mapigo matatu ya quaver. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kwa maana hiyo katika mziki ambao una time signature hii tunasema kwamba hii quaver ina count as one beat. 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, inaenda hivyo, 1 2 3, 1 2, inaendelea, inaenda namna hiyo hii quaver. Kwa hiyo quaver ina count as one beat. Vivyo hivyo itakuja kwenye time signature zingine. Kwenye time signature zingine. Tutoe tena mfano mwingine. Tutoe mfano mwingine. Hizi zote nazungumza hizi namba hizi, nitakuja niseme kama ni simple au compound kwa namna gani. Lakini nimeshasema compound yenyewe inatambulishwa kwa nota ambazo zina kidoti, mapigo yake tunakuwa na dot, hii inakuwa haina dot. Sasa kama hii haina dot, maana yake itakuwa ni automatically ni simple time signature hii. Kwa sababu hizi nota humu hazina vidoti vidoti. Umenielewa eh? Haya, twende tuonyeshe time signature nyingine. Kwa leo angalau tujifunze hata mbili, halafu kipindi kinachofuata tuangalie time signature zingine, kwa sababu ni muhimu sana kuyaelewa haya mambo haya. Ni muhimu sana kuyaelewa haya mambo ya time signatures. Tulikuwa tumeandika 3 8. Sasa tuchague nyingine, tuandike 2 na 4. 2 4. Hii namba inatakiwa iandikwe kwenye staff. Inatakiwa iandikwe kwenye staff. 2 3 4 5. Hii inaandikwa tu hapa. Ukiwa unaandika baada ya kuandika ile nini? Baada ya kuandika ile nanili hapa. Ile treble clef yetu. Unaandika hiyo namba hapo. Kama kuna alama zingine za kuandika hapa tutazisoma baadaye, usiwe na haraka sana. Na tumeshajua kwamba katika mziki wetu tutakuwa na mapigo mawili mawili katika kila baa. Hii namba 2 ya juu inatuambia mapigo mawili kwenye baa. Lakini haya mapigo mawili ni ya nota gani? 4. 4 nini? Ni huyu jamaa huyu. Tulishasema hapa. Tulishasema 4 ni huyu jamaa. Kwa hiyo tunakuwa na mapigo mangapi? Mawili ya crochet. Kwa hiyo tunasema 1 2. Kwa hiyo hata ukikuta kwamba kuna hivi vidude hivi, lazima kwanza uvipeleke vikamilishe ile crochet. Vikamilishe crochet kwanza. Vikikamilisha crochet ndio vinahesabika pigo moja. Kwa sababu pigo letu moja linahesabiwa kwa kutumia nini? Crochet. Kwa watu ukivikuta hivi vimejibanabana hapa, hakikisha kwanza vinafikisha nini? Vinafikisha thamani ya ile crochet. Hivi vyote ni hii moja na hizi ni hii moja. Kwa unapoimba au unapohesabu mapigo usije kufika hapa 1 2 1 2 3 4, 1 2 1 2, inaenda hivyo. Kwa hiyo hii ndio maana yake kwamba tukishaona hii 4 tujue nota inayotutambulisha mapigo yetu ni crochet. Umenielewa eh? Umenipata? Basi leo tumalizie kwa kusoma nyingine ambayo ni common kidogo inayotumika, alafu baadaye kwenye kipindi cha siku inayofuatia tumalizie zile zingine. Tumalizie zile zingine. Hii nyingine tunaweza tukasema tutumie hii ya 4 4. Tunakuwa na 4 hapa tunakuwepo na hii kitu, nakuwa na 4 4. 4 4 maana yake nini? Umeshaona ni mapigo mangapi hapa sasa? Manne, 1, 2, 3, 4.
Hii una decide mwenyewe, niweke wimbo wangu kwenye mapigo manne katika kila baa. Haya mapigo manne yanakuwa yanaendeshwa au yanaongozwa na nota ambayo ni nini? Ni crochet. Kwa hiyo unaweza ukafanya udambu udambu wako wote humo ukaweka hata hizi nota hizi mbili tu kwenye baa moja, kwa sababu hizi mbili ni sawasawa na hizi nne. Umenielewa hapo eh? Kwa hiyo uwe mwepesi wa kuelewa hivi vitu kwamba nikichanganya hapa hii time signature fulani hivi, na uhakikishe kwamba katika kila baa nne zinaenea, mbili zinaenea, kama ni tatu zinaenea, kama ni ngapi zinaenea. Umenipata hapo eh? Sasa nikiandika hapa tatu tatu nne tatu nne, nikiandika tatu nne huku ndani tutakuwa na mambo gani huku? Sasa hii ni assignment. Tuna namba yetu hapo tunaiandika eh? Naomba uniandikie, uandike tu baa tatu, uzijaze nota au mapigo sawa, 1 2 3. Uzijaze mapigo yanayolingana hizi baa tatu hizi, 1 2 3, 3 kwa 4. Umenielewa eh? Hii ni assignment nakupatia hii ya kwanza. Nyingine assignment, kwa hiyo natoa assignment mbili hapa kwa sababu umeshaelewa na nyinyi hapo naona mnatikisa vichwa hapa hapa, sawa hapa. Kwa hiyo sasa utaandika kwenye karatasi yako hapo hii staff, halafu uandike 2 kwa 2, kwa sababu mbili tunaifahamu ni nini? Mbili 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 ni hii hapa, na hii mbili manake nini? Uniandikie itakuwa vipi kwa kutumia baa tatu kama kawaida. Kwa hiyo hili ni zoezi ambalo nalitoa leo. Sasa kwa kumalizia katika kipindi hiki, kwa kumalizia, naomba nikumbushe nota zetu zote tulizozitumia hapa ni hizi ambazo hazina doti. Kwa hiyo hizi time signature zote ulizoziona hapa, 3 kwa 8, 3 kwa 4, 4 kwa 4, 2 kwa 4, 2 kwa 2, hizo zote zinaitwa simple time signatures. Kwa hiyo kumbe kipindi kinachofuata tutazungumzia nota ambazo zina vidoti. Kwa tutakuwa na compound time signatures. Na katika muziki wetu 4 kwa 4, 2 kwa 2 zimekuwa zikiitwa kama common time signatures. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwenye karatasi ya wimbo umeandikiwa kitu kama hiki C, manake this is common time signature. Hii 4-4 inatambulika kama common time signature. Wanaandika tu C hapa hapa mwanzoni hapa. Mwanzoni hapa unakuta wameandika C. Hii C maana yake ujue kwamba ni common time signature ambayo ni 4-4. Lakini ukikuta hii C wameikata hivi, wameikata hivi. Kwa hiyo unakuta kwamba hii ni 2-2. Umeelewa eh? Yaani hii ni nusu ya hii. The cut common time signature. Imekatwa time signature. Tunaelewana hapa? Ni muhimu sana. Asante sana kwa kufuatilia, tukutane kipindi kinachofuata. Goodbye.